Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kwa moja kutoka Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo tulikuwa tukishuhudia uapisho wa viongozi mbalimbali ambao waliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Viongozi wengine wa kitaifa wamehudhuria katika hafla hii na miongoni mwa hao ni pamoja na Waziri Damas Ndumbaro. Kwanza natamani kusikia kitu hiki kutoka kwake kwa namna ambavyo mwanzo huu wa Rais Samia Suluhu Hassan takriban wiki mbili na za utendaji kazi wake. Wewe kama kiongozi ambaye umekuwa ukitumikia taifa letu kwa kipindi kirefu, kwanza unatafsirije safari hii mpya ya Rais Samia Suluhu Hassan?
Safari mpya ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekuwa na mwanzo mzuri sana. Nasema mwanzo mzuri kwa sababu tukumbuke kwamba ameingia kipindi cha msiba na shughuli yote ile ya msiba imefanyika vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Hiyo inaonyesha kwamba ameingia kwa mguu wa baraka. Lakini pia amefanya mabadiliko na teuzi kadhaa kwa mawaziri na leo tumeona makatibu wakuu. Zote zimepokelewa kwa hisia chanya na watu wote. Na huko ndio kukubalika kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata hotuba yake hii imegusa kila wizara, kila sekta. Na ameongea, kama ulikuwa unamsikiliza vizuri, amesema ninaomba kikafanyike hivi, ninaomba kikafanyike hivi. Lakini lile silo ombi, ile ni amri. Kwa wote walioomba wajue kwamba wamepewa amri. Lakini amesema mwishoni, mkinizingua tutazinguana. Sasa hiyo ujue kwamba anaongea kama rais mwenye mamlaka kamili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kusema kweli mwanzo ni mzuri sana na tunaona kabisa tunakokwenda matarajio ni makubwa. Lakini unaona uendelevu na awamu iliyopita ya Mheshimiwa hayati Magufuli. Amesema miradi ya kimikakati yote lazima iendelee. Kwa hiyo unaona ile continuity hapo kati ya kiongozi mmoja na kiongozi mwingine. Lakini sisi kama Watanzania tunajivunia sana kuwa na rais mwanamke. Ni nchi chache sana duniani zina marais wanawake. Tanzania ni umoja. Kwa sababu inaonyesha kwanza tuna demokrasia. Pili, katiba yetu iko vizuri, haichagui mtu, imeweka misingi nani atakuwa rais baada ya huyu. Lakini tatu, tumeonyesha watu kwamba kwenye masuala ya haki za wanawake sisi tuko juu juu ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo wengine waje wajifunze kutoka Tanzania.
Kuna maneno mengi sana yanazungumzwa kwenye mitandao, Dr. Ndumbaro, kwenye wizara yako ya Maliasili na Utalii. Kuna maneno mengi sana yanazungumzwa. Kuna watu wanahusianisha kwamba kuna mambo ambayo hayaendi sawa kutokana na athari za COVID-19, janga ambalo linaikumba dunia kwa sasa. Lakini kwa kipindi hatujasikia jambo lolote likizungumzwa kutoka kwa waziri mwenye dhamana husika. Kwa nini kumekuwa na ukimya kiasi hiki?
Mimi nasema mama amesema kazi iendelee. Sisi tunachapa kazi. Jumamosi ya Pasaka nilikuwa kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere, tunaangalia masuala ya kiutalii pale. Tunachapa kazi. Nadhani kazi zangu, kazi za wizara zinaongea zaidi kuliko maneno na watu wanaziona. Lakini hili la COVID niseme tu, Waswahili wanasema ukiona kwako kuna waka, jua kwa wenzio kuna teketea. Sisi sasa hivi utalii umeathirika na janga hili la COVID-19, lakini tumeathirika kwa 50%. Kuna wenzetu wameathirika kwa 100%. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti hiyo. Ndio maana tunajipanga, na hata hivi leo timu yangu iko Arusha inawaaga watalii 18 kutoka Israeli. Ukiona Waisraeli wanatembelea nchi yako, ujue ni salama kiafya, salama katika masuala ya ulinzi. Kwa hiyo tunaendelea kuchapa kazi. Wizara imejipanga vizuri na tumepata katibu mkuu mpya ambaye ni mzoefu sana katika sekta hii. Mimi naamini pamoja na janga la corona hili tumefanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmoja wa wabunge alishawahi kutoa hoja, nakumbuka ni aliyekuwa mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, aliwahi kuishauri serikali kuwa na kutumia watu maarufu duniani kwenye kuhamasisha utalii. Juhudi zikoje kwenye wazo hili? Mna jambo lolote mnafikiri mnaweza kufanya kwenye wazo lile ambalo lilitoka kwa mbunge?
Hilo jambo tunalifanyia kazi na tumeendelea kulifanyia kazi. Drew Binsky, mtu maarufu zaidi mwenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii Zaidi ya milioni 30 alikuja hapa, tulimtumia na mlimuona. Mbwana Samatta, mwanasoka nguli sana hapa Tanzania, Afrika na saa ingine anatambulika duniani kwa sababu amecheza ligi kubwa, tunamtumia, ni mtu maarufu huyo. Kuna yule mwanamuziki wa Afrika Kusini ambaye anaongea lugha 4 tofauti za kimataifa, tunamtumia. Watu wengi maarufu tunaendelea kuwatumia na tutawatumia zaidi. Tunategemea ikifika Juni mwaka huu atakuja mtu mmoja maarufu mwendesha basikeli mlemavu kutoka Poland anaitwa Mike. Ni mtu maarufu sana kule Poland, tunamtumia. Kwa hiyo alichokisema Msigwa ilikuwa ni cha kusisitiza tu, sisi tunakifanya kwa vitendo.
Na kwa upande wa ushawishi sasa wa wasanii wetu wa ndani, unadhani wanakidhi kutangaza utalii wetu nje sasa kwa viwango vyao, au kuna haja, kuna chochote cha kuongeza kutoka kwao ili wao wawe na sifa zaidi ya kutangaza utalii nje ya nchi?
Wasanii wetu wa ndani ni moja kati ya wasanii ambao wako kwenye viwango vya juu sana barani Afrika. Ukimsikia mtu kama Diamond, nyimbo zake zinapigwa barani Afrika kote. Akina Harmonize, akina Zuchu. Kwa hiyo sina shaka na uwezo wao katika kutangaza utalii wa ndani na wa nje. Muda ukifika, wizara itawatumia tuweze kutekeleza hilo.
Naomba niulize swali hili la mwisho. Kuna maeneo mengine mengi ya utalii. Kwa mfano Kisarawe kuna maeneo, kuna mapango yanayopatikana Popo. Sijasikia chochote kutoka kwa serikali. Kuna jambo lolote linapangwa kwa ajili ya maeneo ya kiutalii ambayo hajapata umaarufu mkubwa labda kutokana na kutokufahamika au kutokuwekewa msisitizo? Serikali ina jambo lolote linapanga kufanya kwa ajili ya maeneo hayo?
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kwenye hilo kwamba tuongeze vivutio zaidi vya utalii kwenye maeneo ambayo haijaguswa. Haya ni maelezo ya ilani, na ilani ya chama lazima itekelezwe. Hilo limeanza. Umeona juzi kwa kuna Ushoroba Marathon. Sasa ule Ushoroba Marathon ni kufungua fursa zote zilizoko katika wilaya ya Kisarawe. Na kwenye hilo nimpongeze sana Mheshimiwa DC wa Kisarawe Jokate, lakini pia nimpongeze mbunge wa Kisarawe ambaye pia ni waziri muungano na mazingira Mheshimiwa Suleiman Jafo kwa kufanya juhudi zile, na sisi wizara tunawaunga mkono.
Asante sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.